Nilipinga maandamano nimesitishwa darasa ndani ya msikiti. Siku nilopinga maandamano nimesitishwa kudarasisha msikitini. Watu wengi wanatatizika, kwani hawa salafi na hawa wengine wanajiita Ansari Sunna au wajiita masunni, kuna tofauti. Tofauti ipo, tofauti ipo. Wale wanaojiita Ansari Sunna au humu kwenu mna watu wa Islamic Foundation, ni watu madai yao ni madai mazuri, wanalingania watu katika sunna, lakini sunna imechanganyika na bid'a, na tuna uwezo wa kutaja moja baada ya nyingine. Haya tunawaeleza kila siku, na katika mfano hai ni wao wanadai ni watu wa sunna, lakini wana uwezo wa kushirikiana na watu wa bid'a, watu wanaopinga sunna wakawa marafiki zao. Mfano watu wa chuo cha MUM, watu wanaosimamisha maulidi bid'a, watu ambao wengine wanatukana masahaba, watu wengine wanaona wana uwezo wa kielimu kuliko masahaba. Kuna kijana karibuni amefungua kitabu, amezindua kitabu. Kijana huyu anaona yeye anafahamu kuliko ya Ibn Mas'udi, anafahamu kuliko ya Qatada, na yamenukuliwa maneno yake dharau kwa masahaba. Sasa watu wa Islamic Foundation mnakitangaza kitabu, mnashirikiana na watu ambao manhaji yao sio manhaji ya sunna, watu wa mwangaza, watu wa maandamano, wamepewa kipindi maalum, kipindi cha mwangaza katika redio Imani. Hawa ni watu wa maandamano, watu wa mahawariji wenye fikra za kihizbia. Mbona nyinyi mnashirikiana nao? Na sisi tunawajua bila shaka. Mimi nimesoma MUM, na siku nilopinga maandamano nimesitishwa darasa ndani ya msikiti. Siku nilopinga maandamano nimesitishwa kudarasisha msikitini. Na hao walimu wa maandamano ndio mbona mnawapa vipindi? Wale kina Bilali Majuva wanaosherehekea maulidi pale MUM, mbona mwapa vipindi katika redio ya kisunna? Hili ni tatizo. Rudini katika sunna ya sawa. Sunna ya sawa, msishirikiane na watu wa bid'a. Sunna ya sawa, wapeni watu wa sunna nafasi zao. Elimu ichukuliwe kwa watu wa sunna. Watu wa sunna ndio watu wa elimu, sio watu wa bid'a. Na huo ni mfano kwa mji wa Morogoro, lakini mifano hii tunayo kama maansari wa Tanga wamechanganyika usunni au umechanganyika ndani yake sunna na bid'a, na mifano kadhalika ni mingi. Mara kwa mara tunahitaja, twawaita wote hawa ambao kauli mbiu yao ni sunna, waje katika sunna ya kweli, waje katika manhaji ya kweli ya Bwana Mtume na masahaba zake. Wanawaweka watu mahawariji kina Msalimu Ali. Nani asiyojua Msalimu Ali ana fikra za kihawariji, fikra za uamsho, za kupambana na kuwatusi watawala? Mbona mnaweka katika redio yenu tafsiri yake? Mnawatukuza watu wa bid'a, mnawaheshimu watu wa bid'a na kuwapublish watu wa bid'a. Si sawa. Watu wa sunna hawana mwenendo huo. Masahaba walikuwa wanawachukia watu wa bid'a. Sikiliza Muhammad bin Sirin anasema, inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hii elimu ni dini, tazameni dini yenu mwachukua kwa nani? Muhammad bin Sirin anasema baada ya kutokea fitna ya kuuliwa Uthman bin Affan, watu walikuwa wanaokuja na maneno ya Mtume wanaulizwa, wanaambua sammu lana rijalakum, hebu taja wewe umesikia kwa nani hiyo hadithi. Kana yundharu ila ahli sunna, wanatazama watu wa sunna, fayukhadhu hadithuhum, watu wa sunna ndo zachukuliwa hadithi zao. Wayundharu ila ahli albid'i, na wanatazama watu wa bid'a, fala yukhadhu hadithuhum, watu wa bid'a hachukuliwi hadithi. Ni watu wa bid'a mnawapa vipindi katika redio ya sunna, si sawa. Rudini katika manhaji ya sawa, rudini katika njia ya sawa. Twajua juhudi zao ni kuwaita watu katika sunna, lakini wana sunna za kupinga maulidi, wana sunna za kupinga khitma, wana sunna nyingine, lakini pia wana bid'a nyingine wamechanganya. Hivi ndivyo tunavyowakhalifu watu hawa. Njooni katika manhaji rasul, rudini katika njia safi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alwala walbaraa iwe ni kwa dini, sio kwa taasisi. Wengine wameweka taasisi, kazi yao ni kuchukua hela za madonors, watu wanaochangia nje, wakawajengea misikiti watu wa bid'a. Yaani watu ni wa sunna, wachukua hela za wahisani, wanakuja wanawajengea misikiti watu wa bid'a, wanaendeleza bid'a. Misaada yao na kusaidia kwao ni watu wa taasisi yao tu, watu wengine wa sunna hawawezi kuwasaidia. Hii si sawa. Hii ni njia isiyokuwa ya sawa. Huu ni uhizbia, huu ni uwanachama, kuchukua hela za wadhamini mkanunua magari makubwa, mkawafadhilisha watoto wenu wakastarehe, hali ya kuwa walimu wa madrasa wanalipwa 120,000, mwalimu wa madrasa ana 150,000, mwalimu wa madrasa ana 170,000. Tumeyaona haya. Wengine wamewakata walimu mishahara yao. Siku wale wanaojenga misikiti wanakuja, anaitwa mwalimu, bwana tukuomba hebu tia saini hapa. Mbona natia saini hapa Mshahara unasema hivi, nyie mlikuwa mnalipa hivi, atia saini, alafu baadaye tutayazungumza. Hawa tuwajua kwa majina yao, na wanaofanywa hivyo tuwajua kwa majina yao. Ni haya mataasisi yanayolingania ati katika sunna, lakini angalia, wanachukua hela za walimu wa madrasa, wao wananunua maprado, watoto wao wanastarehe. Hela za dini wanatumia walimu wa dini, wanawadhalilisha. Hata katika mashule yao walimu wa dini ndio wako duni thamani, walimu wa sekula wanakopeshwa mapikipiki na mengineyo. Huu ni uhizbia, hii sio sunna ya sawa. Rudini katika sunna ya sawa. Ibadallah, twawaita watu katika manhaji ya sawa, manhaji ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.